Uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Na kwa sasa tunaye mwenyekiti wa Wakenya wanaoishi katika nje ya nchi ya Kenya, basi ama kwa kimombo tukisema diaspora, ambaye ni mwenyekiti Shem Ochuodho. Mwenyekiti, karibu sana kwenye Afrika Mashariki.
Asante sana.
Taifa la Kenya bila shaka ni kati ya mataifa ya bara la Afrika ambayo imekuwa ikifanya uchaguzi, na tumeona mataifa mengi tu. Kenya iko wapi kwa sasa katika uchaguzi, tukiangalia maswala ya kidemokrasia?
Kwanza acha niseme kama wale wa Kenya wanaishi nchi za kigeni, tuna huzuni sana sababu baadhi wetu wengi hawakupata nafasi, fursa ya kuandikishwa ndio wapige kura. Kwa hivyo wengi wao ni kama milioni 3 hawataweza kupiga kura siku ya tarehe 8 Agosti ikifika. Baadhi ya nchi zingine za Afrika wamekuwa wakiwa na uchaguzi pia. Wakati huu Rwanda wanajitayarisha kuwa na uchaguzi. Hivi juzi, hivi karibuni Tanzania ilikuwa na uchaguzi, Ghana na Nigeria pia walikuwa na uchaguzi zao. Na hata nchi zingine kama Egypt pia wamekuwa na uchaguzi zao. Hata Uganda haikuwa mbali sana wakati walikuwa na uchaguzi zao. So nchi zingine, nchi za Afrika wamekuwa wakiwa na uchaguzi. Kitu muhimu ni haki na ukweli kwa uchaguzi ni kitu muhimu zaidi. Hata sisi wa Kenya tulikuwa na uchaguzi 2013, hata mwaka ile ingine 2007, lakini baada ya uchaguzi tulikuwa na tatizo. Sisi kama Wakenya wale wanaishi nchi nje za Kenya, tungefurahiwa sana kama matakwa ya Kenya, wale viongozi wa Kenya wanataka ndio wachaguliwe na amani, sababu uchaguzi utakuja na itaenda. Lakini Kenya bado itakuweko.
Na bila shaka umetaja maswala ya mataifa ambayo yamekuwa na chaguzi tajika hapa barani Afrika kama vile Ghana, tumekuwa pia na Uganda, Tanzania. Lakini ni mambo yapi ambayo Kenya inafaa kujifunza kutoka kwa mataifa haya?
Haki na ukweli wakati wa kufanya uchaguzi ni kitu muhimu sana, lakini hata ingawa hivyo, amani, mimi naona kama amani ni muhimu hata kushinda kitu lolote. Lakini sio kusema ati Wakenya wakubali kama uchaguzi utaibiwa na kadhalika. Kawaida mi nasema kuna namna tano kubwa, pengo tano kubwa ambao uchaguzi unaibiwa. Ya kwanza, mi nauliza kama Wakenya milioni 3 tayari tumewaacha nje wale wanaishi ng'ambo. Na kuna Wakenya pia karibu milioni 3, hasa vijana chipukizi ambao wamefika kiwango wa kupiga kura lakini hawana cheti, hawana national ID. Kwa hiyo ni kama tuseme milioni 6 wa Kenya hawatapiga kura, sio kwa kosa lao, lakini isipokuwa hatukufanya mpango ndio au wapewe cheti na wajiandikishe na wapige kura. Hiyo ndio maana ya kwanza ambayo naona kama tumekosa haki hapo. Ya pili ni mambo ya pesa, utumishi vibaya, kupora pesa na kuhonga wananchi ndio wapige kura, na matumishi mabaya ya mambo ya na mali ya umma. Nina huzuni tena sababu vile bunge ilikuwa na ile sheria wanaiita capping of campaign finance bill. Walipitisha lakini walisema haitatimiza wakati huu. Hiyo ingelazimisha wanasiasa wasitumie zaidi ya kiwango fulani ya pesa kwa kampeni, sababu kwa wakati huu Wakenya wanatumia pesa nyingi sana, hasa watu wa siasa kwa mambo ya kampeni. Ya tatu, acha niongee tu juu ya teknolojia, sababu teknolojia, mimi kama baadhi ya wale watu wanaohusika na kazi ya teknolojia ya kisasa, Nimefurahi tumefika kiwango ambao tunaongea juu ya biometric. Kitambo mtu apige kura lazima aweke kidole chake ndio itambue apige kura. Na ngoja siku ile tutakuwa tukitumia M-kura ama M-vote ambayo mtu anaweza kutumia simu ya mkono apige kura. Naona kama siku hizo hivi punde karibuni zitakuwa, na siwezi kungoja tufike hiyo kiwango. So mambo ya teknolojia, nchi kama Ghana, nchi kama Botswana wamekuwa wakitumia teknolojia. Hasa nikienda nje ya Afrika, nchi inaitwa ndogo inaitwa Estonia ndio ilikuwa ya kwanza kupiga kura kwa njia ya internet. Nitafurahi sana wakati tutafika hicho kiwango pia. Najua hivi punde zilikuwa itilafu shida Marekani wakati inasemekana kura iliibiwa kwa ile mambo ya kuhack, hacking ama tunaita cyber security. Ni kweli watu wanaweza, kura inaweza kuibwa kwa njia ya teknolojia, lakini ni ngumu zaidi. Inakuwa rahisi kuiba kiolela tukisema traditional, hii mambo ya manual, lakini kama ni teknolojia inakuwa gumu zaidi.
Na swali jingine kufuatia hilo ni kuwa mataifa haya katika bara la Afrika ambayo yamekuwa yakifanya uchaguzi na hasa Afrika Mashariki, je, kuna taifa ambalo limeweza kupiga hatua kuhakikisha kwamba wale Wakenya wako nje ama diaspora wanaweza pia kupiga kura?
Kwa wakati huu tumefurahi Wakenya wale wako East Africa Community, tuseme Jumuiya ya Afrika Mashariki, Burundi, Rwanda, Tanzania. Tanzania wale Wakenya wako Arusha na Dar es Salaam wataweza kupiga kura, ingawa sio wengi walijiandikisha. Na tena pia wale Wakenya wako Pretoria, South Africa, Afrika Kusini watapiga kura pia. Lakini kulikuwa na shida kidogo, IEBC ili kuna kitu kimoja hawakufanya vizuri. Walikuwa wanataka wale Wakenya wako nje wawe na pasipoti ya kawaida. Wale Wakenya wanaenda Uganda hawakai na wako tu na kipande, kipande tu ndio wanaenda nayo huko. So ingawa IEBC ni kama walipeana na mkono moja na wanachukua na mkono ingine ya nyuma. So ndio sababu sio wengi, ni kama tu Wakenya 5,000 peke yake watakuwa wakipiga kura kwa nchi za nje.
Naam, lakini bila shaka kuna maswala ambayo Wakenya wengi wataweza kujiuliza kama vile, je, ni mataifa yepi ambayo Kenya inafaa kujifunza kutoka kwake kuhusiana na uchaguzi mkuu? Manake tumekuwa na mataifa tofauti ambayo bila shaka yamefanya uchaguzi na mataifa haya mengine yao yameweza kukumbwa na vita. Ni mataifa yapi tukitaja tu ambayo Kenya inaweza kujifunza masomo tofauti tofauti kutokana na uchaguzi mkuu?
Nafikiria Nigeria wamejaribu, Gambia, the Gambia wamejaribu, Ghana pia wamejaribu, hata nchi jirani ya Tanzania walijaribu. Hatukusikia watu kama wanapigana baada ya kupiga kura, ingawa hao ma candidates wawili kura ile walipata hawakukuwa wakipitana kwa kura nyingi, lakini baadaye walikuwa na amani. So ile ningewaombea Wakenya wenzangu, hasa Wakenya wazalendo, ni kwanza kuhakikisha wajitokeze kwa wengi wapige kura, sababu hii ni haki yao. Haikukuwa rahisi Wakenya tuwe na uhuru na tuchague wale viongozi tunawataka. Kwa hivyo vile tumekuwa na hiyo fursa, Wakenya wajitokeze kwa wengi, waende wapige kura, warudi nyumbani, wangoje vile kura ihesabiwe, na yule Mungu atachagua awe kiongozi yetu, tuseme kama ni rais, tuseme kama ni governor, maseneta ama wabunge, tuendelee na hao, tuwapatie fursa, sababu baada ya miaka 5 tena tutakuwa na uchaguzi ingine.
Na kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 hapa nchini Kenya, je, kuna sababu yoyote ya Wakenya na jamii ya kimataifa ama UN Kuwa na wasiwasi wowote kuhusiana na uchaguzi wa Kenya?
Wasiwasi naweza kuwa lakini saa ingine tumekuwa na wanasiasa ambao wanacheza maneno lakini nataka kushukuru kuna macommission ambayo wamekuwa wakiangalia mambo ya usalama wa nchi na wamekuwa wakimanage vizuri. Na tena watu wa sheria, tuseme judiciary, kotini, wamekuwa wakijaribu pia kufanya usawa. Katiba hii mpya tuko nayo ya mwaka ya 2010 imetupatia madaraka na mimi mwenyewe vile ninaona, na nataka kupongeza viongozi wetu, nikianza na Mheshimiwa Rais amekuwa akienda kuomba kura, anaenda hata Nyanza, Kisumu, Homa Bay. Naye Mheshimiwa wa zamani wa Prime Minister naye pia amekuwa akienda Central, akienda Thika, akienda Nyeri na Murang'a na hizo sehemu zingine za Kenya. Kitu ningefurahia sana, ningekuwa na furaha kubwa sana tuseme kama 30% ya wale wa Kenya wa Nyanza wapatie Jubilee kura na wale wako Central wapatie NASA kura. Hivyo ndio tunaweza unganisha nchi, ndio tuwe na umoja.
Na mwisho kabisa tukifunga, je, Bwana Ochuodho, unahisi vipi wewe kibinafsi kuhusiana na uchaguzi wa Kenya ambao tunatarajia sasa katika muda wa wiki mbili ambazo zimesalia?
Nitaombea Mungu tuwe na uchaguzi ya haki na ukweli na ya amani, na ile matakwa ya Wakenya ndio itumike.
Naam, asante sana Bwana Shem Ochuodho kwa uchanganuzi wako bila shaka kuhusiana na uchaguzi huu wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017.
Asante sana.
Uchaguzi mkuu wa Kenya ambao bila shaka unatarajiwa ama unasubiriwa na wengi, wengi wakisema kwamba ni uchaguzi ambao utaweza kuiunda Kenya ama kuiangusha. Tunasubiri tuone ni vipi. Lakini kwa sasa basi, Francis Mtalaki, kutoka kwake Shem, ujumbe ni moja tu kwamba Kenya ni moja na sisi ni kitu kimoja, na hivyo basi tupige kura kwa amani na tuhakikishe kwamba hakuna jambo ama siasa zisiweze kututenganisha, ila tu basi tusubiri tuone ni vipi ambavyo zoezi hili litakamilika, tukiomba sote kwamba Kenya itakuwa na amani baada ya uchaguzi huu wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo basi kwa sasa Mtalaki, nakomea hapo, narejesha kwako basi tuweze kuendelea na kipindi.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi ndio ninafika kikomo mwa sehemu ya pili, lakini yapo mengi tu ambayo nimeweza kukuandalia.